Kuagiza kukamatwa na kuwekwa rumande kwa wananchi.
Baadhi ya wakuu wa wilaya wanatumia mwanya huo wa mamlaka walionayo ya kuwaweka watu ndani masaa 48, basi hata pale ambapo mmezozana tu kule nje ambayo sio misingi ya kazi, mmekorofishana huko kwenye mawindo, halafu nayo sasa unakuja huku unasema utanitambua mimi ndiye DC na kumkamata mtu na kumweka ndani. Hilo ndilo ambalo hata waziri mwenyewe mwenye dhamana amesema hapana. Na mimi waziri ambaye anashughulika na watu hawa wanaowekwa ndani mahabusu, hizi ni zangu mimi, nimesema hakuna mtu ambaye ataingia mahabusu ambaye hajafanya kosa. Kwa hiyo hata kama DC unamleta askari chumba cha mashtaka, wataona hicho ulichomkamatia kumweka masaa 48 ndo kile ambacho sheria inasema, utaeleza wewe DC.
Pia Waziri Lugola amewataka wananchi, kampuni, taasisi na mashirika waliovamia ardhi ama maeneo yanayomilikiwa na vyombo vya usalama vilivyopo chini ya wizara hiyo kuondoka katika maeneo hayo.
Ni vyombo ambavyo kadiri tunavyokwenda miaka ya mbele tunavyokwenda, bado vyombo hivi vinahitaji ardhi ya kutosha. Sasa ardhi ambayo kwa sasa vyombo hivi vinayo, alafu tunaacha baadhi ya Watanzania wenzetu wanavamia, wanapunguza ardhi ya vyombo hivi muhimu sana. Ifike pahala vyombo muhimu hivi vikose ardhi, itakuwa ni jambo ambalo sio sawa sawa.
Akizungumzia suala la usalama barabarani, Waziri Lugola amepiga marufuku tabia ya askari wa kikosi cha usalama barabarani kukamata magari ya abiria na kuyapeleka vituoni yakiwa na abiria kwa makosa ya dereva.
Gari ya abiria yakiwa na abiria kwa makosa ya dereva na kuyapeleka kwenye vituo vya polisi yakiwa na abiria. Lakini pale tunapokutana na gari ambalo limefanya hayo makosa na lina abiria, gari hilo liwekewe utaratibu na linafahamika na mwenyewe anafahamika, aendelee na safari yake huko anakoishia. Baada ya kuwashusha hao abiria, akabaki yeye dereva na gari lake, basi akamatwe kama kawaida.
Waziri Lugola ametangaza kuanza ziara kwenye vituo vyote vya polisi nchini kwa lengo la kujionea utendaji na ufanisi wa askari, huku akiwataka polisi kutobambikia kesi wananchi. Tukitoka Dar es Salaam tupige mwendo mpaka makao makuu ya nchi.